Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-Islam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min al-ahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Rabbas samawati wa rabbal ard wa rabbal arshil azim. Rabbana wa rabb kulli shay. Faliqul habbi wan nawa wa munzil at-taurat wal injil wal Qur'an. Anta akhidhun binasiyati. Anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kumwomba Allah anifanyie wepesi katika swala langu hili la kuongea nanyi, aniondolee kitanzi katika ulimi wangu ili nyinyi mpate kuyafahamu yale nitakayojaliwa kuyazungumza. Na wahusieni enyi Waislamu wenzangu, kama ambavyo ninaihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba yetu ya leo, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ayyama maadudat, siku zikiwa ndio zinazidi kupungua, leo nataka niwaeleze kuhusu mafanikio, dhana ya mafanikio. Kila binadamu anataka mafanikio, hakuna asiyeyataka mafanikio, ila ile dhana ya mafanikio ndio bado watu wengi hawajaielewa. Laiti kama watu wangekuwa akili zao peke yake ndio zinawapelekea kwenye mafanikio, kila mtu sasa hivi angekuwa na mafanikio ambayo anadhani ndio mafanikio. Lakini imedhihirika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anapanga kila kitu, na duniani hakuna mafanikio. Duniani hakuna mafanikio. Huwezi kuwa na mafanikio ugenini, mahala ambapo unaishi kwa muda alafu utaondoka ukasema pana mafanikio. Mafanikio hata katika hali ya kawaida, kijana huwa anaangalia baadaye nitaishi vipi. Lakini sasa tukiangalia kibinadamu na sisi tunasema mafanikio hasa ni akhera. Na hii dhana ya mafanikio ndio anatupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka tuiangalie dhana hii Na kuioanisha na mwezi huu, tukiangalia Qur'ani baada ya Surati al-Fatiha, sura inayofuata Surati al-Baqara, aya za mwanzo tuziangalie hizi Waislamu, jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoyatangaza mafanikio, Allah anavyotuelezea waliofanikiwa ni kina nani. Tangazo hili linalohusu mafanikio katika maisha analitoa yule ambaye maisha yetu yako mikononi mwake. Unataka mafanikio kwenye maisha. Maisha ni nini? Maisha ulijipa mwenyewe. Aliyekupa maisha ndio anayejua wewe utafanikiwa vipi katika maisha hayo. Wewe huwezi kujua kwamba maisha yako wewe mwenyewe huwezi kuya control. Kwanza hujui ulikuja kuja vipi. Hakuna aliye apply kuja hapa duniani kuishi. Huyajui maisha, maisha anayejua Allah. Hakuna aliyeandika barua kuapply kuja kuishi hapa, ulijishtukia tu umeshakuja from nowhere. Halafu unapoishi hapa huelewi hata maisha yako yako urefu kiasi gani, utaishi mpaka lini huelewi, wala huelewi lini, wakati gani utaondoka. Mtu asiyejua amekujaje kujaje hapa na asiyejua anaondoka ondoka vipi, vipi atajifanya yeye anayejua maisha? Yule aliyekuleta hapa akakupangia muda wa kuishi ndiye anayefahamu wewe utaishi vipi kwa mafanikio. Msikilize anavyosema kuhusu mafanikio. Anaanza na tangazo lake. Ukifungua tu Surati al-Baqara mwanzoni, Alif Lam Mim. Muislamu ukisikia hii unapata nini? Kuna sauti tunaziita katika teknolojia sasa hivi tunaziita iconic sounds. Iconic sound, sauti ambayo ukiisikia tu unainasibisha na kitu fulani. Ukiangalia TV hizi, ukisikia tu sauti fulani unajua hiyo ITV. Ukisikia sauti fulani unajua hiyo Azam. Ukisikia sauti fulani unajua hiyo Mahsen TV. Hata watu wengine wana iconic sounds zao. Kwa wale wenye mambo mambo yao, ukisikia maneno maneno fulani unajua huyo ni fulani. Kama ni mwanamuziki unajua huyo mwenye staili hizo mwanamuziki fulani. Je, wewe ukisikia Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua maana ya hii kitu. Je, ukisikia unaelewa nini? Inathibitisha kwamba maneno haya sio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi mtume akaandika mambo halafu ukimfuata baadaye umuulize yeye mwenyewe hii Alif Lam Mim ina maana gani, akwambie mimi pia sijui maana yake. Mtu anasema wewe sasa unatuletea habari gani? Unatuletea mambo ambayo hata wewe mwenyewe hujui maana yake. Wakati fulani nilipanda hapa nikasema hizi ni passwords za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Password hizi hamna atakayezifungua, anazijua mwenyewe. Na hizi password ziangalie vizuri sana, unapokutana nazo zinaashiria kwamba zinazungumzia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chunguza hizi herufi hizi, Alif Lam Mim, utakuta Qur'ani inaelezewa dhalika alkitabu la raiba fihi. Alif Lam Ra, mbele utakuta Qur'ani inazungumziwa. Ha Mim, baada ya hapo inazungumziwa Qur'ani. Qaf ha ya ain sad, Kaf ha ya ain sad, utakuta dhikru rabbika. Yasin wal Qur'anil Hakim. Kila anapopiga password yake basi lazima atakuwa anaizungumzia Qur'ani. Na ndivyo ilivyo katika tangazo hili. Anaanza na iconic sound yake, maneno yake Mwenyezi Mungu anaanza na password yake, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Soma utakaposoma, huwezi ukakuta kasoro hata moja.
Kitabu ambacho kimekaa sasa hivi ni miaka 1400 na kitu, hakuna anayeweza akakiedit. Soma mavitabu yote utakuta kasoro. Soma makatiba yote utakuta hii katiba mwaka fulani ilikuwa hivi, wamefanya amendment, wamerekebisha hapa, wameona haifai. Na tutaendelea kurekebisha mavitabu yote. Kitabu hiki au unasema kitabu hiki kimeshapitwa na wakati, sasa hivi kuna kitabu kipya. Unasoma kitabu hiki, hii version gani? Version hii imepitwa na wakati, kuna new version, kuna first edition, kuna second edition, kuna nini. Hivyo ndio vitabu vya binadamu, kila baada ya muda kuna kutikana kasoro, kuonyesha kwamba binadamu hajakamilika. Lakini Allah kitabu chake kishakiwekea uhakika, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ndio mwongozo kwa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujipima kiasi cha uchamungu wako, angalia ni kiasi gani Qur'ani inakuongoza katika maisha basi, kwa sababu Allah anasema kitabu hicho hakina shaka na ni nini? Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wanaomcha Mungu. Hapa nimepata mambo mawili, Qur'ani alafu nimepata na neno ucha Mungu. Qur'ani ni kwa ajili ya kuwaongoza wacha Mungu. Ukirudi sasa katika mwezi ambao tuko ndani yake, ambao ni mwezi wa Ramadhani, ukiuliza Ramadhani ni nini? Shaharu Ramadhani, Allah hakuona maelezo mengine ila kuunasibisha mwezi huu na hiki kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Shaharu Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Huo ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake ilishuka Qur'ani ambao ni mwongozo kwa watu. Unganisha doti hizi, Qur'an, Ramadhani, takwa. Angalia hii pembe tatu uone unaishi nayo vipi wewe Muislamu. Qur'an, Ramadhani, taqwa. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda wal furqan. Sasa kama umesha iangalia hii pembe tatu yangu, Ramadhani inaondoka, Ramadhani inakwenda. Imamu wangu ananikumbusha kuhusu hii muwaddau muwaddau ya Ramadhani, muwaddau muwaddau ya Ramadhani. Inasomwa sana katika misikiti mingi, lakini Muislamu nataka uifikirie hii muwaddau. Ukisema muwaddau muwaddau, kwa heri kwa heri kwa heri kwa heri, hivi unaposema kwa heri, nani anayeondoka? Inaondoka Ramadhani au unaondoka wewe? Kwa sababu ukisema kwa heri kuna mawili, aidha wewe ndio unaondoka au yule mwenzako ndio anaondoka. Kwa heri bwana, kwa heri. Sasa wewe na Ramadhani unaposema kwa heri kwa heri ya Ramadhani, kwa heri, ushashiba uji wako hapo na mihogo, kwa heri kwa heri ya Ramadhani. Kwa anayesema kwa heri nani anaondoka? Mwadau mwadau imesemwa miaka yote tangu enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina nani walioondoka? Waliosema mwadau mwadau au Ramadhani? Kwa heri kwa heri Ramadhani ni wewe. Maana Ramadhani inaondoka sasa. Mwezi huu mgumu. Ramadhani haiondoki, ipo kila mwaka, wewe ndio unaondoka. Kwa unaposema kwa heri ujue wewe ndio mwendaji. Yaani kwa heri ukiwa una mawazo kwamba mimi ndio naondoka, sina uhakika kama Ramadhani inayokuja nitaipata. Ndio maana watu wengi wa tasawufu waliokuwa wanaielewa hii muwadau muwadau ya Ramadhani, ilikuwa ikifika wanasoma muwadau muwadau huku wanalia, kwa sababu wanajua wao ndio wanaondoka. Hawana uhakika kama mwakani tena wataimba muwadau muwadau ya Ramadhani. Sasa hii Qur'ani ni mwongozo kwa wacha Mungu. Ramadhani inahusiana vipi na wacha Mungu? Nimekwambia cheza na hii pembe tatu yangu. Qur'an, Ramadhani, taqwa. Qur'an hudan lilmuttaqin. Na Ramadhani Mwenyezi Mungu anasemaje? Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Angalia pembe tatu inaoana sasa. Mmeandikiwa nyinyi kufunga kama ambavyo wamefaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili iweje? La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Huenda Ramadhani ikakufanya wewe kuwa mcha Mungu. Ramadhani, Qur'ani, ucha Mungu. Ramadhani iko kumtengeneza mcha Mungu. Ramadhani ndani yake ilishuka Qur'ani ambao ni mwongozo wa wacha Mungu. Angalia hii mcha Mungu sasa. Huo mwongozo ndio Qur'ani. Ina maana waliofaulu watatokana na ni wale wanaofuata huo mwongozo. Na kila mwaka Mwenyezi Mungu anaileta Ramadhani ili kuwatengeneza watu wafikie lengo. Hudan lilmuttaqin. Na Ramadhani ikashuka ndani ya mwezi ambao ndio inatengeneza wacha Mungu ambao wataongozwa na Qur'ani. Nadhani hii triangle yangu umeipata vizuri hapa. Kwa hiyo jiangalie. Ramadhani hii itakwisha ikiwa imefikia lengo. Je, itakuwa imekutengeneza kuwa mcha Mungu? Na mcha Mungu huwa anakuwaje kuwaje? Kabla sijaelezea mcha Mungu anakuwaje kuwaje, nikielezee kwanza hiki cheo cha ucha Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye mwenye dunia yake, ndiye mwenye ulimwengu wake. Naposema ulimwengu wa Islamu, ulimwengu, sijui unapata picha gani ya ulimwengu, lakini ukiufikiria ulimwengu, ukianza pale ulipo, uko nyumbani kwako, uko kwenye mtaa wako, uko kwenye wilaya yako, uko kwenye mkoa wako, uko kwenye nchi yako, uko kwenye bara la Afrika. Angalia ukubwa unavyoongezeka. Uko kwenye bara la Afrika. Ukishamaliza mpaka mbele urudi, wewe uko katika eneo gani? Uko katika dunia. Na dunia ni kasehemu kadogo ka ulimwengu. Kitufe fulani hivi kimepanga mstari na matufe mengine mengi yanaitwa sayari. Kutoka kwenye jua kuna Mercury, Venus, Mars, nani Earth, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Uranus, sijui nini mpaka Saturn. Wataalamu wanatuambia hii masayari hayo yanazunguka jua. Haya yanatengeneza mfumo mmoja tu tunauita solar system. Huo ni mmoja. Kuna maelfu ya mifumo ambayo yanatengeneza galaxy moja inaitwa Milky Way. Mamilioni ya mifumo. Yaani hili jua na mfumo wake, sayari zinazunguka, lipo jua jingine na jua jingine na sayari zake na jua jingine na sayari zake, ndio zile nyota zile. Ile nyota ukiangalia ile, kwa vile inaonekana ndogo, kwa vile iko mbali, ni jua lile nalo lina masayari yake yanazunguka. Baada ya kutengeneza Milky Way ambayo ndio galaxy ambayo solar system yetu imo humo, kuna mamilioni tena ya galaxy. Halafu wewe uje uchukue kajamaa fulani kanaishi hapa kwenye hiki kitufe useme ndio Mungu. Wewe utakuwa mwehu kuliko mwehu. Uchukue ka mtu fulani kanaishi kwenye haka katufe kanakoitwa dunia, alafu useme huyo ndio Mungu. Wewe akili yako haiko sawa sawa. Na Muislamu ukipata dhana hii ya ulimwengu ndio utajua maana ya Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Katufe uko kwenye kitufe kidogo ambacho Mwenyezi Mungu akiamua anakinyakua tu hivi anakitupa sehemu nyingine. Unaleta kiburi gani? Huyo sasa, huyo ndio aliyokuweka hapo. Anasema nyinyi binadamu na udogo wenu nimewakirimu sana, lakini khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mwenyezi Mungu anasema nimewaumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawajalia kwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo litaarafu, mjuane tu. Huyu mwenye macho hivi, huyu Mchina, huyu mwenye uso wa duara, huyu Mjapani. Bora kati yenu nyinyi sio kwa rangi yake, sio kwa kabila yake, wala sio kwa taifa lake. Mbora, ubora anaoangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu. Aliyemcha Mungu zaidi ya mwenzake, huyo ndio bora. Hicho ndio cheo.
Ambacho tunakitafuta ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hebu fikiria uzito wa Ramadhani. Lengo lake ni kukufikisha katika cheo ambacho hakuna cheo kingine Allah anakitambua zaidi ya hicho. Inna akramakum indallahi atqakum. Awe tajiri, awe maskini, awe mzee, awe kijana. Hapa ubora wetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kiasi cha uchamungu ulicho nacho. Ndio tunazidiana. Mimi ninaongea hapa, lakini kuna watu huku wamenizidi katika cheo hiki. Grade yao ya uchamungu ni kubwa kuliko yangu. Allah anasema, anaangalia, inna akramakum indallahi atqakum la'allakum tattaqun. Tunatafuta cheo hiki. Muislamu ukishaelewa hivyo, Ramadhani inapitaje bila ya kukufanya kuwa mcha Mungu? Ndani ya Ramadhani, huu mwezi tunaoadhimisha, tunaadhimisha mwezi ambao ndani yake Qur'ani ilishuka, sio tukio dogo. Alafu ilishuka, anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeishusha hii katika usiku wa cheo. Usiku wa cheo unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, unakuja huo. Halafu mtihani wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamsahaulisha tu Mtume. Hivi usiku Lailatul Qadr ilikuwa lini? Aya, nimesahau, hata sikumbuki, sijui ilikuwa tarehe ngapi, lakini ninachokumbuka ilikuwa katika hizi siku za witiri witiri hizi, lakini zaidi kama 27 kuelekea nini, hakumbuki Mtume, kamsahaulisha. Kwa sababu kama watu wangekuwa wanajua leo ndio Lailatul Qadr, watu wangefia misikitini ili waipate Lailatul Qadr, khairu min alfi shahr. Ibada inayofanyika pale ni bora kuliko ibada ya miezi 1000, lakini kuna watu wataikosa. Ofa hii Mwenyezi Mungu anaitoa ndani ya Ramadhani, kuna watu wataikosa. Muislamu mwenzangu, mimi na wewe hatujapata bahati ya kuwaona malaika, hatujapata bahati. Bahati hiyo alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa anashukiwa na Jibril, na maswahaba walipata bahati ya kuwaona malaika. Siku moja walikuwa wanasoma, Mtume anawapa darsa, akaja mtu safi, kanzu yake nyeupe, haonyeshi athari ya safari. Alipofika akaanza kumuuliza maswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawa anajibu. Yule bwana alipoondoka akawaambia maswahaba, mnajua aliyekuja ni nani? Hatujui Sheikh. Ya Rasulullah, hatujui, tumeona tu mgeni. Anasema sasa nikupeni siri, yule aliyekuja ni malaika Jibril, kajiweka katika umbile la kibinadamu. Maswali aliyokuwa ananiuliza mimi alikuwa anawafundisha nyinyi baadhi ya vipengele vya dini yenu. Ndio masahaba wanasema, hey, kumbe leo tulikuwa na Jibril na tumemuona katika umbile la binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika huu usiku, tanazzalul malaika waruhu fiha, katika usiku huo wa cheo ambao mimi na wewe hatujui utakuwa lini, wanateremka malaika. Tena hawateremki peke yao, waruhu. Watafsiri wanasema arruhu hapa ni kamanda mwenyewe Jibrail. Jibril ndio anaitwa arruh, yani Jibril kama kamanda wa malaika, na malaika wanateremka kuwatakia amani watakaokutwa katika ibada kwenye usiku huu. Lakini kuna mtu wakati malaika wanapita wanaangalia watu wanafanya ibada na kuwapa salamu, kuna mtu atakuwa amekufa, kuna mtu atakuwa anakoroma, yupo mtu atakuwa anakoroma. Hii bingo ya Mwenyezi Mungu ya kupata thawabu za miezi 1000, kuna mtu haioni kama ina maana, haioni. Salamun hiya hatta matla'il fajri, mpaka alfajiri. Yani wale malaika, angalia jua linapoizunguka dunia usiku ule tunapopishana, ndio malaika wanakwenda nao hivi. Kila atakayekutwa katika usiku huo mpaka siku nzima dunia, kila mmoja anapata zamu ya usiku wake, wanaondoka. Lakini wapo binadamu watakuwa hiyo wameikosa miaka 80, nini, khairu min alfi shahri, miezi 1000. Bahati gani ibada yako umefanya hiyo inalipwa miezi 1000, wewe utaishi Akisema Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, anasikia tu Mwenyezi Mungu akitangaza Lailatul Qadri khairu min alf shahri, wala mshipa wa moyo haumchezi. Na ibada zetu hizi za kuokoteza okoteza. Fikiria Waislamu waliobahatika kufunga miaka 10, alafu kila mwaka akaupata usiku wa Lailatul Qadri, angalau ana vitu vingapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mcha Mungu yuko hivi, hata kama una uhakika umeupata usiku wa Lailatul Qadri, hutakiwi kusema sasa nimeshaupata usiku wa Lailatul Qadri, nimeshahesabiwa kwamba nimefanya ibada zaidi ya miezi 1000, ubora huo. Kwa hiyo sasa nabweteka, naanza kufanya mambo yangu bila ibada. Haitakiwi hivyo. Mtume mwenyewe aliyesamehewa madhambi yaliyopita na yaliyotangulia alikutwa akiongeza ibada mpaka mke wake anamuuliza, ya Rasulullah, inakuwaje wewe umesamehewa madhambi yako yaliyopita na yaliyotangulia, alafu bado kulala hutaki, unakaa unafanya ibada mpaka unachoka kiasi hicho, inakuwaje? Akamwambia, ha, mke wangu, hebu fikiria tunu hii aliyonipa Mwenyezi Mungu ya kunisamehe madhambi yangu yaliyopita na yaliyotangulia, je, nisiwe ni mja mwenye kushukuru? Nitakuwa sina shukurani. Bidi nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usije ukasema nilishaipata Lailatul Qadri tayari na nimekusanya thawabu zangu nafanya mambo yangu mengine. Shaitani alikuwa mcha Mungu. Shaitani ni jini ambao aliwekwa katika renki ya malaika. Miaka yote aliyokuwapo shaitani kabla ya tukio lake na Nabii Adam alikuwa ni katika daraja ya juu. Daraja yake iliporomoka siku moja tu alipoleta kibri, akakataa kumsujudia Nabii Adam. Hicho kimoja, aba wastakbara, kimoja kiliharibu cheo chake alichokuwa nacho miaka yote tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, akawa na laana ila yaumil qiyama. Sasa hapa mfano mdogo unarudi ndani ya Ramadhani, watu wanajaa misikitini, watu wanajaa misikitini, lakini angalia Ramadhani inapoanza kuondoka, mtu keshaye kwa mbali na moto, kama ambavyo huwa tunaambiwa. Ile siku ya Idi ndio mtu anafanya juhudi zake na maarifa yake arudi kwenye moto. Yaani siku ile ya Idi ndio mtu anakava topic, analipiza vile alivyovikosa. Kama ni pombe anahakikisha sasa analipiza, yani cover, anaongeza chupa. Kama ni uzinifu ndio ataufanya sana siku ile, wakati Allah anasema anayefanya madhambi siku ya Idi ni sawasawa na kumkufuru Allah siku ya Kiyama. Yaani siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anatoa hukumu, wewe unafanya madhambi. Lakini sasa hivi bahati nzuri kuna corona. Corona imeleta adabu kidogo. Tungeanza kutangaziwa mavunja jungu, tungeanza kutangaziwa vunja jungu, Ramadhani inakwisha, vunja jungu litakuwapo mara fulani, ukumbi fulani utakuwa na kitu fulani, wanawake bure. Mawakala wa shaitani wanawarudisha watu waliokuwa wanatengenezwa kuwa wacha Mungu kurudi katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Mawakala wa shaitani wanawatengeneza raia waliotengenezwa raia wazuri na ucha Mungu kuwarudisha. Hii kitu kama hawa watu wengine wangekuwa wanaelewa Ramadhani maana yake nini. Ramadhani inamtengeneza mcha Mungu. Mcha Mungu ni raia bora. Ukimpata raia mcha Mungu, hutapata mwizi, hutapata jambazi, hutapata mlevi, hutapata mbakaji. Pesa zako mpe, ataziweka pale, anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yote ambayo serikali haiyataki, mcha Mungu hatayafanya. Ukipata raia wa namna hii, what a beautiful country. Lakini kile kinachowafanya watu wawe raia wazuri ndio hicho hicho Uislamu unapigwa vita, haufai, mfumo wa kizamani, yani watu waendeende tu. Ndugu Waislamu, angalia triangle yangu: Qur'ani, Ramadhani, ucha Mungu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Kipindi hiki cha katikati ya khutba mbili, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume, ni kipindi kizuri sana cha kumwomba Allah msamaha. Msamaha unakubaliwa sana katikati ya khutba mbili. Basi muombeni msamaha Mwenyezi Mungu. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.